Baby, nakukumbuka sana.
Hey, karibu. Bwana harusi huyo. Karibu.
Mimi sipendi ujue haya mambo yako. Kwa hiyo unanikejeli au? Unaniambia hivyo vitu kwa ajili ya kuniona kama mimi ni azonto au?
Shusha sauti yako, maana majirani wote mimi wananijua. Kwa hiyo ukaniharibia CV yangu. Kwa hiyo
Acha ujinga wewe. Mimi nimetumia gharama zangu kufanya hili jambo liende sawa. Nimehangaika, nimepambana. Unajua watu wangapi nimewataarifu kama mimi nataka kuoa? Unajua kuna watu wangapi wamekaa chini kwa ajili ya kusubiri hili swala? Alafu hili jambo linataka lisitimie. Nitakugonga.
Wewe Fina wewe,
Abe anko.
nakuita muda wote, kwa nini hauji?
Anko, nilikuwa naanika nguo.
Siku hizi umekuwa eh?
Anko, nilikuwa naanika nguo ndo maana nikachelewa.
Sasa nakuuliza swali moja, unaolewa au uolewi?
Anko, mi siko tayari kuolewa kwa sasa hivi.
Utake usitake, lazima uolewe.
Anko, mi siko tayari kuolewa.
Nakwambia kabisa nakugonga.
labda nikutoe shaka kuhusiana na swala lako, kama ulivyoniamini kuanzia mwanzo, barua mpaka imefika process ya ndoa imeisha, bado kumchukua mke tu, hiyo ni swala dogo. Kwa hiyo ondoa shaka.
Wewe hujanijua mimi vizuri eh? Hujajua miziki yangu eh? Eh? Mjomba, mimi nitakufanya kitu kibaya. Nitafanya kitu ambacho hata serikali yenyewe itaniingilia kati kwenye hili swala. Nakwambia ukweli, zamani mimi niliwahi kuwa mwanajeshi. Mjomba, mimi hela yangu haiendi bure. Haiendi hivi hivi. Nitakupungunga, nitakudungunyua.
We jamani, tusifikie huko, kwa sababu mimi nimeamua kuvaa viatu vyako, nipambanie jukumu lako mpaka upate mke. Kweli umri umeenda. Kwa hiyo ninavyokuambia, swala moja nimeshamtuma na yule rafiki yangu Shombe.
Hebu usiniambie nitakugonga na kiatu mimi. Usiniambie ujinga huo wewe. Ujinga unaniambia mimi wa nini huo? Unaniambia vitu hivyo na mongonya mongonya hapa, unafikiri labda nakutongoza ama unaongea hivyo kama mimi nakutaka ama. Nisikilize wewe. Huu mguu unaouona hautokanyaga tena hapa. Nikija tena ni miziki mingine. Siongei tena. Nataka hili jambo litimie, nitimize ndoto zangu nilizozipanga mimi. Unajua yule binti mimi nampenda kiasi gani? Nimeshachanganyikiwa. Any time was this a long time my God. Niacheni
Sasa mbona unaondoka? Chukua basi hata maji.
maji kampe baba yako.
Hii kazi imeanza kuwa kazi. Mwanzoni ilikuwa ni kazi nyepesi, sasa imekuwa kazi. Na nikisema niende huku, ninavyolijua lile baba likikupiga roba wa koromeo utoki. Narudi ndani kulala nipunguze matatizo madogo madogo.
Yale mapenzi ulionipa mama, bado nayatamani tena.
Mimi naondoka, nikirudi nataka jibu moja, wewe lazima uolewe, utake usitake, lazima uolewe.
Ah, I love you my honey, nimekumisi sana.
Mpaka nataka nikosee njia ya kupita hivi.
Ile michezo ulionipa mama, bado naitamani tena. Ah, familia ndo imepanga na ikaamua penzi unikimbie,
Unasaka hela, ulisita hauna ndio kupiga ndio.
ni wa dini unaelewa maumivu ya mapenzi, unampenda njiani, la sijachelewa, najipa imani kwa tumbo ulionalo
Ulisapo. Ulisapo.
maumivu ya mapenzi, unampenda kikuacha njiani.
Habari. Salama. Nikikuangalia kwa haraka haraka, mgeni katika maeneo haya.
Na kila nikikuangalia kutoka juu mpaka chini, basi una roho umekata miili yote. Nikuulize, nini habari? Burudani au maumivu yale yale, maumivu yale yale, maumivu yale yale? Yalikuwa maumivu yale yale, mimi nitakutoa kwenye thamani ya akili ya pombe,
Yaani mtu hivi yule ananichukuliaje mimi? Mimi yule hajanijua mimi, nakwambia. Mimi mambo yangu kichwani ni mengi. Hajanijua mimi, nimevurugwa mimi. Mshenzi sana yule. Ngoja kwanza, ngoja. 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 Sasa kwa nini alipokea simu sasa? Hivi linajua mimi nina shida gani? Eh? Linajua mimi nataka kuongea kitu gani? Mbona linakuwa pumbavu pumbavu hili toto hili? Ah, sasa lina thamani gani sasa hili liaika ni libovu kabisa hili. Halina hata akili. Chenzi. Aidan, pokea simu babangu, pokea simu basi. Unajua mimi nataka nikwambie kitu gani?
kwa sababu wengi swali kidogo, burudani kidogo, matangazo kidogo, na hili linawachangia wengi wenu ambao mnatumia matumizi mabaya ya pombe, na tukifananisha walevi ni watu ambao hatuna akili. Je, na wewe ni miongoni mwa ambao hawana akili? Domo koma, bakisha na kesho, imadi akiba iwepo dumu. Jichunge. We, usinywe hivyo, ngoja usinywe hivyo. Imependeza, I like it.
Sijachelewa, najipa imani kwa tumbo ulionalo nitaitwa baba. Sawa tu, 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 sawa tu. Usinifanye niumie, furaha nilionayo ni kumpata mwanangu, huyo ni damu yangu. Usinifanye nilie, kumkosa mwanangu kwa ajili ya dini yangu na hichi kipato changu.
Au ndo unadharau dharau tu sasa hivi unanidharau tu. Mjinga kweli huyu naye huyu. Ye nini yani? Ah. Hili ni mtaa nalo amelijengaje sasa hivi? Hili ni mtaa amelijenga ovyo ovyo tulipovu. Litaa gani sasa hili? Wasiende wa mtaa wakajenga jenga vizuri we kama Masaki. Mtaa unakuwa vibaya vibaya tu na mijani yake mibovu. Mpo. Eh. Liai gani yani jamani mimi. Ah, ngukuti majani hivi. Mtaa umekaa kama nani bwana. Mambo gani haya inakuwa hivi?
Nani tena kuchafua
Maumivu ya mapenzi unampenda kikwa cha njiani, ila sijachelewa. Najipa imani kwa tumbo ulionalo nitaitwa baba, unaelewa? Maumivu ya mapenzi unampenda kikwa cha njiani, ila sijachelewa. Najipa imani kwa tumbo ulionalo nitaitwa baba. Sawa tu, sawa tu, sawa tu.
Wewe tena kimekuleta nini tena hapa?
Lakini mwana, ili mara ngapi mimi nakuja, lakini unanisumbua, unanifanyia hivyo.
Nikuambie mzee, siwezi tembea na wewe. Na jinsi ukiniangalia juu mpaka chini, naweza nikatembea na wewe?
Wazee wa zamani wanasema kwamba, au wahenga wa zamani wanasema kwamba mwanamke mwenye ndevu ni mwanamke ambaye ana asili ya utajiri.
Tena jinsi wewe ulivyo, mimi nakupenda sana. Naomba usinifanyie hivyo.
Ndevu, kofia kapa kapu la chooni.
Yaani hapa nimevurugwa. Huu mguu ulikuwa kwako. Nipe mrejesho.
Mrejesho mambo safi. Yaani hapo ni nyinyi. Vitu viko.
Kwa mambo.
Tena kuanzia leo ukiona hii sura upite mbali. Umenielewa?
Sikiliza nikwambie.
Ujana ule na nani, uzee uje umalizie kwangu. Nishakwambia sikutaki na marufuku kukanyaga tena hapa, nisikuone, iwe mwanzo na mwisho. Nadhani umenielewa.
Furaha nilonayo ni kumpata mwanangu, huyo ni damu yangu, usinifanye nilie kumkosa mwanangu kwa ajili ya dini yangu na hichi kipato changu. Kinachoniumiza mazoea, mana mapenzi ya
Maana yule bwana amenifuata. Amenipa muda mchache, nikasema hapa nisikae nikufate. Kwa kama mambo yamekuwa vizuri,
Mimi nishakwambia. Kama mimi ushaniambia, ondoa shaka. Sijui unanielewa. Sasa hapo mimi usinizingue. Sijui tunaelewana?
haina shida. Kama mambo yameenda hivi, basi kila kitu kitakuwa shwari. Na hapa nilikuwa naelekea hivi kufuata. Sasa hivi
Haya, changu mwenyewe. Baadaye.
Ah, yani aisee. Mimi jamani, hivi vitu vinanikera mimi. Hivi mtu unakaaje muda wote ukipigiwa simu, simu haiti, ukipigiwa simu haupipu eh? Hivi mtu wa namna gani eh? Jitu la namna hii jamani, mimi silipendi, linaniuzigi mimi. Hili jamaa likoje? Linajua mimi nina matatizo gani huku, muda wote halipatikani kwenye simu alipo. Au amekakaba kale, maskini ya Mungu, kale katoto saa ingine wamekaiba. Nilimwambia kaa na simu karibu, linaweza likatokea tukio muda wowote ukapigiwa simu. Hasa namna hii, hata kama kuna mchongo umetokea, unampaje sasa? Mtu wa design hivi unampaje? Mimi nashindwa mimi kuelewa, nachoka mwenzenu, nachoka jamani. Yaani nachoka sana na huyo mtu. Mtu wa design gani? Kila siku anaelekezwa jambo moja, kaa na simu karibu. Yanaweza akatokea matukio ambayo yakakufanya ukahechi kwenye moyo. Jamani, mimi mbona hili jitu linanichanganya mimi? Aka katoto aka bado hapa da bado akajawa mgeni sana, akawa kageni aka hey, akajawa mwenyeji. Yaani najuta sasa kwa nini hapa nimemleta hapa da. Bora ningekaa kule kule shamba hili. Shenzi kabisa hili.
baba, unaelewa maumivu ya mapenzi, unampenda kikwacha njiani, ila sijachelewa.
Linanichanganya kweli kweli mimi. Mambo gani haya? Mambo gani mtu unamtafuta muda wote unamtafuta amekuwa kama nani Yesu.
Najipa imani kwa tumbo ulionalo nitaitwa baba.
Shenzi ni.
Sawa mama, sawa sawa mama, sawa mapenzi.